Sana mkuu. Karibu kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Na leo wizara hii ya Maliasili na Utalii inawakilishwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS. Wakala huyu ana wajibu wa kusimamia, kulinda na kuhifadhi misitu yote iliyo ndani ya nchi yetu. Hadi kufikia sasa tuna misitu ambayo tumeipa hadhi ya kuwa ni misitu ya taifa ambayo ni 463. Na sambamba na hilo, lakini pia bado tupo karibu na misitu ya jamii kwa maana ya kwamba village forest, ambao pia tunatoa ushauri elekezi kwa wanajamii namna ya kuweza kuhifadhi misitu hiyo. Sasa ndani ya misitu ya taifa 463, serikali ikaona ni vema tuitenge baadhi ya misitu kwa ajili ya kuitumia kama chanzo cha utalii, ambapo kwa sasa tunafanya utalii wa ekolojia. Sasa kwa kanda yetu hii ya Manyara tuna msitu ambao tunasema ni mlima wa Hanang, Mountain Hanang Nature and Forest Reserve, ambao unapatikana kwenye mji wa Hanang. Sasa ni sehemu ambayo ni jirani sana na hapa Babati. Yes. Lakini kwa ukanda wa kaskazini tuna shamba la miti Meru Usa River, lakini tuna shamba la miti West Kilimanjaro. Kwa upande wa pwani tuna Pugu Kazimzumbwi. Kwa upande wa kusini tuna Mountain Rungwe ambapo pale pia tuna Lake Ngosi, lakini kule kusini kabisa tuna Kalambo Waterfalls. Kwa hiyo hii inajaribu tu kuonyesha namna gani hivi utalii wa ekolojia tunaweza tukafanya ndani ya misitu yetu hii pendwa. Sambamba na hilo, Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania akaongezewa jukumu lingine la kusimamia baadhi ya vituo vya malikale. Sasa mojawapo ya kituo cha malikale ni kituo cha michoro ya miambani Kondoa Irangi ambacho kinapatikana ndani ya mkoa wa Dodoma kwenye wilaya ya Kondoa kwenye kijiji kinaitwa Kodo. Pale ndio ofisi yetu ilipo, na naamini mara kwa mara wewe unapita kwenye ile njia. Sasa nitumie fursa hii na mimi kukualika kiongozi wangu uje utupitie na pale ofisini, ututembelee, uone uzuri wa nchi, namna gani tunatunza michoro ya miambani ambayo ni kielelezo cha lugha ya awali ya mawasiliano kutoka zama hizo hadi leo hii. Kwa Wasandawe wale walikuwa na akili nyingi sana, sambamba na Warangi ambao ni wenyeji, waliweza kutunza kumbukumbu zao za kihistoria, za kijamii, za kitamaduni kupitia michoro ya miambani Kondoa. Kwa umuhimu wa michoro ulikuwa ni mbadala wa lugha ya maandishi ambao tunatumia leo hii. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni dunia ya zamani zaidi ya miaka 40,000 iliyopita tangia wamechora ile michoro, lakini hadi leo bado ina make sense. Kwa hiyo inaonyesha ni watu ambao walifanya kazi kubwa sana. Karibu sana.
Nakushukuru. Moja tu mimi, wananchi wengi haya maeneo ambayo mnaweka misitu, hifadhi ya misitu yalikuwa ya wananchi wanatumia labda au wangependa kutumia, lakini pia nao wanashiriki, wanalinda, wanatunza hiyo misitu na vivutio vingine. Wananchi wale nini wanafaidika na uwepo wenu, wakaona kwamba kweli kuna faida ya kuwa na misitu hii kama wao ambao wangetumia labda kufanya shughuli zingine, kilimo na mambo mengine. Nini faida ya wananchi wanafaidika kutokana na uwepo wenu katika maeneo hayo yote uliyotaja?
Nashukuru sana ndugu mgeni rasmi. Cha kwanza, wale wananchi wanapata hali ya hewa nzuri, wale ambao wanaishi pembeni ya misitu. Sambamba na hilo, kunakuwa kuna uhakika wa mvua kutokana na uhifadhi imara ambao tunaufanya. Lakini tukija kwenye mambo ya kiuchumi, wananchi tunawashirikisha kwenye miradi mbalimbali ya kiuchumi ndani ya misitu yetu. Kwa mfano, tuna programu za kufuga nyuki ndani ya misitu, na hizi tunatoa fursa kwa wananchi. Na kama itoshi, kupitia mfuko wa TAFU, mfuko wa misitu Tanzania, ina donate mizinga kwa wananchi ambao wamekaa kwenye vikundi. Kwa hiyo ni mojawapo ya fursa, na mizinga ile tunaelekeza ikae ndani ya hifadhi ili wananchi na sisi wa hifadhi tushirikiane pamoja kuhifadhi, wajikute ni sehemu ya uhifadhi kwa kuwa nao wananufaika na mizinga yao ndani ya hifadhi. Lakini sambamba na hilo, kuna waongoza wageni ambao kimsingi ni wananchi ambao wanaishi jirani na maeneo husika. Napata kutambua kwamba kuna wataalamu waliosomea hizo fani, lakini bado tunahitaji na wale local guide ambao waweze kutuelezea historia ya maeneo yale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida za moja kwa moja ambazo wananchi wanazipata kupitia ushiriki wao kwenye shughuli za ujasiriamali kutokana na uwepo wa misitu kwenye maeneo yao. Lakini sambamba na hilo, wananchi Pia tunatoa fursa ya kuweza tunatambua fika kuna watu wafugaji, lakini kuna watu wafugaji waliozunguka maeneo yetu. Kilio chetu kikubwa huwa tunapambana nao wasiingize mifugo, lakini tunatoa fursa wale wananchi ya kuweza hata kuingia na kujirejista wakate majani kwa utaratibu elekezi. Maana ya kuzuia kwamba mifugo isiingie itaharibu hali ya itaharibu mmomonyoko wa ardhi, lakini majani tunawaruhusu waingie kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo wananchi wanapata kutokana na uwepo wa misitu kwenye mazingira yetu na Tanzania kwa ujumla. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.